Wa biashara na uchumi, ambako tunaambiwa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji inatarajia kutoa uamuzi kuhusiana na viwanda visivyoendelezwa ambavyo vimebinafsishwa kwa wawekezaji mbalimbali baada ya kupitia mikataba yote inayohusishwa na ubinafsishaji wa viwanda hivyo.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na Katibu Mkuu wa wizara hiyo sekta ya viwanda Adolf Mkenda wakati wa ufunguzi wa wiki ya utafiti iliyoandaliwa na kitengo cha utafiti Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ikiwa na lengo la kujadili sera ya maendeleo ya viwanda katika serikali ya awamu ya tano. Amesema kuwa katika upitiaji wa mikataba hiyo, serikali imebaini kuwepo kwa sababu mbalimbali zilizosababisha baadhi ya wawekezaji kushindwa kuviendeleza viwanda, huku wengine wakitumia fursa hiyo kukopa katika taasisi za kifedha na kwenda kuwekeza katika maeneo mengine kinyume
Ubinafsishaji. Lakini tutaangalia hawakuviendeleza, kujua kwa nini hawakuviendeleza. Kuna kiwanda kimoja kwa mfano kilifungiwa kufanya kazi kwa sababu ya uchafuzi wa mazingira.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha utafiti Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Casto Kimambo amesema kuwa wiki hiyo imekuwa ya mafanikio zaidi ukilinganisha na mwaka jana kutokana na ushirikishwaji wa viongozi mbalimbali wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali wadogo.
Matokeo mengi ya utafiti yalikuwa hayawafikii walengwa, wafanya watu wanaoamua sera serikalini, wafanya viwanda, wafanya biashara wakubwa na wadogo walikuwa hawapati fursa ya kujua matokeo ya utafiti.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.